Karibu, karibu, karibu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Ninawasalimu wote katika jina lipitalo majina yote, na ninashukuru Mungu sana kwa kuwekwa katika madhabahu hii katika siku ya leo. Alafu naona watu wote mmependeza. Nilipopata taarifa na kujua kwamba leo ndio siku ya kuzaliwa nabii mkuu, ikabidi lazima nijibane kwa nguvu zote walau nionekane kwa sehemu, na nilitaka nizungumze pamoja na salamu zote ambazo wamezipata kwa watumishi mbalimbali, lakini kuna salamu maalum kutoka kwa mwenyekiti wa Baraza la Mitume Tanzania, mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Mwantwala, ametoa salamu kwa niaba ya watu. Na yule akitoa salamu ina maana ni mitume wote na manabii Tanzania nini nzima, na zangu binafsi ninazo pia, sema amina. Lakini mimi siku ya leo nitaona tofauti. Haleluya! Mimi nataka tuliheshimu tumbo lililomzaa. Hebu sema tumbo. Yeah. Kaa dakika moja. Mara nyingi huwa tunalisahau tumbo, na mahala popote alipokuwa ametembea Kristo na watu wakamwadimaya, wakamshangaa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa hekima, jinsi alivyokuwa anazungumza kwa busara na matendo aliyokuwa akiyafanya. Watu wakiangalia birthday yake waliliangalia tumbo la mama yake, kwa sababu kama lile tumbo lisingekaa vizuri, hata haya usingeyaona. Kama mama asingekuwa na jitihada siku ile, sema amina, na wale wakunga kumwambia jitahidi, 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 usizimie, naona kuna mtoto wa kiume, asingekuwako leo. Mimi nimekuja hapa kutoa hongera kwenye tumbo lililomzaa, tumbo lililomzaa, sema amina, kwa maana lilizaa kitu chema, lilizaa.